Wakazi wa eneo la Tuluroba wamelalamikia ukosefu wa usalama katika eneo hilo baada ya kijana mmoja mwendeshaji wa bodaboda kupigwa risasi wa usiku wa kuamkia hii leo. Sasa hivi anaendelea kupigania maisha yake katika chumba cha hali mahututi katika hospitali ya kaunti ya Isiolo. Wanadai sio mara ya kwanza kwa tukio kama hilo kutukia katika eneo hilo.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Mohamed, mimi kijana kutoka Tuluroba. Leo tuko hapa hivi, one of us brother yetu tumelelewa na yeye, jana usiku alipigwa risasi hapa tu mbele geti hapo mbele kwao, majamaa walimkujia juu mahali ametoka akapigwa risasi, lakini thank God hajamado hajadedi, imempitia tu, amekuwa injured, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. But lakini kuna insecurities na Tuluroba. Before hiyo incident happen, kuna kijana mdogo pia alinyongwa pale hapo nyuma akachukuliwa simu. Last week part one, kuna mzee wetu pia alichukuliwa hapa akamadwa akatupwa huko prison.
Mimi kwa majina anaitwa Abdi ama Dafi. Si ni mavijana wa Tuluroba na mwenzetu pia amepigwa risasi jana usiku na tujui ni akina nani. Haya, last week kuna mwenye alifanywa hivyo hivyo. Siku hizi tunaona bana security TR ni kama imedidimia.
Anaitwa Daddy Konia, alipigwa ridhi hapa hivi mkono, ako ICU. Haijulikani ni kina nani wamempiga, haijulikani ni sababu gani. Alipigwa jana usiku.
Kuna mwingine tena juzi amefanywa aje? Jana usiku boys wa area amepigwa risasi, ijulikani kama ni polisi ama ni wahalifu, ako ICU hapa ndani. So serikali mfanye kazi yenu tupate haki.
Sasa wanaitaka serikali iingilie kati na kuimarisha usalama. Kadhalika wamewaomba gavana na viongozi wengine wa Isiolo kuwahakikishia usalama wao.
So sisi kama vijana Tuluroba tunasema tuko kuna insecurities na Tuluroba na we want serikali pia ingilie kati. Tunataka serikali come at least ikuwe vigilant usiku majamaa usiku OCPD ama OCS atupatie maaskari askari watembea hapa ndani, ama tutafute wenye hata sisi wenye watatulinda. Sisi kama vijana Tuluroba tuko pamoja na tunataka serikali pia ingilie kati. Hatuiko safe kabisa vile tunaongea, tunahantiwa usiku, tuwezi tembea mzee, tunaogopa. So tunataka serikali pia ingilie kati.
Kwa hivyo tunataka serikali bana, mwache historia ya siasa siasa bana, sisi wenyewe tunaumia huku chini. Kwa hivyo bana, Kayole ukirudi bana, tuangalie bana, hii maneno ya kuuliwa uliwa, sisi ni vijana wa bike, hatufurahi pia, tutakosa kulea watoto wetu juu ya insecurity.
So sisi tunaomba serikali yetu tufanyie uchunguzi, tupate hiyo haki ya best yangu Daddy Konia.